Allah, astaghfirullah.
Lazima uwe macho kodo. Kufunga nyie kipaji kufunga. Nimeamka usiku nimekula daku na kidali vizuri. Kasema hii nikiamka asubuhi somo nafunga.
Wa alaikum salam Sheikh. Kaifa?
Alhamdulillah. Kwema eh? Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jamani, hii sasa imekuwa kama bahati. Maana sote wenye upeo wa kulijadili jambo kwa ufasaha hatuko hapa. Shehe wangu mimi na malalamiko.
Sawa. Allah. Sasa mashehe, nadhani mmekuja wakati mzuri sana. Mimi mmenikuta, lakini kama mnavyosikia wito huu mashehe. Mashehe zangu, si tuambatane wote twende masjidi.
Wewe bwana, hebu kwanza rudi hapa. Hiyo sio heshima bwana. Mimi ni serikali ujue. Mimi ni mwenyekiti. Eh? Hiyo si dharau hiyo. Njoo hapa bwana.
Saa 4 tu nasikia njaa. Basi achana na nini, nunua chakula ule, nikanunua vibwali. Bado tutakuwa kuni nyinyi mpaka najihurumia. Yaani moto kama tumeumbiwa jamani, najionea hadi huruma.
Punguza jazba. Huyu jamaa mimi namjua. Asije kukichafua hapa.
Bwana we, mtu unamwona analeta dharau. Alafu hii ni serikali. Mimi nimetoka nyumbani kwangu nimemfuata hapa, yeye ndio mlalamikiwa, yeye ndio mshtakiwa. Alafu bado analeta dharau. Huu ujinga bwana huu.
Mashehe, samanini bwana kwa kuwaingilia Naona kuna tafalu kidogo. Shehe wangu, mimi naomba nikuulize swali. Wewe umefunga eh?
Upuuzi, maswala ya kipumbavu. Ramadhani yote nisifunge kwa sababu gani?
Sasa mimi nataka nikuulize swali hapo, si swali shehe. Kati ya hiyo serikali yako unayoiamini, sawa na hii funga ya Ramadhani ya mtukufu wa Mwenyezi Mungu aliyotutengea, ipi bora?
Ilibidi tusikilizane kwanza.
Aha. Okay. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia tufunge mwezi huu ni kwa mategemeo mema sana shekhe wangu. Alituambia tufunge mwezi huu kwamba huu mwezi umetengwa kwa ajili yetu sisi wote wanadamu, kwa ajili ya kuchuma yaliyo mema na kupunguza dhambi zetu, na ikiwezekana kuacha kabisa. Unajua, unapofunga ndani ya mwezi huu unakuwa kidogo unatii sheria ya Mwenyezi Mungu. Moja amri ya Mwenyezi Mungu ni kufunga ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Swala tumeelewa bwana shekhe wangu. Sasa ipo hivi, mimi yani pasa hazana hii inapoaziniwa niwe msikitini, siwe niwe hapa. Mashehe zangu, si tumeelewana eh?
Eti mimi naona tuepushe shetani apite. Tumwache huyu jamaa atangulie masjidi. Akirudi tutaongea naye vizuri.
Mashehe zangu bado hamjanielewa. Nimesema hivi, huu mwezi ni wa kuchuma na huu mwezi ni wa kuswali muda kama huu wa kufunga. Si umeelewa? Nafunga siku zote inaambatana na swala. Sasa siwezi kutoka mimi nikaenda peke yangu kule nikaacha haja wenzangu hapa. Inabidi sote shekhe tuendeni tukaswali. Je, niulize swali, wewe umefunga shekhe?
Ndio.
Mashaallah. Na wewe?
Nimefunga shehe, sasa nisifunge najitaka.
Mashallah. Basi sote hapa kwa namna hiyo sisi wote twapaswa twende kuswali, twende mashekhe zangu.
Upuzi huo.
Na kila mtu atakuja mwenyewe bwana wewe.
Aha. Wewe jeuri kumbe. Shehe wangu wewe mata utaki. Shekhe wangu wewe mautaki.
Kitu gani bwana, upumbavu tupo hapa, kuna wema kitu gani bwana?
Sasa kulingania vya kutosha kitu.
No, wewe mwenyewe kitu gani?
Shabash. Nimesema siachi mja wa Allah hapa, wote kuswali. Twendeni sasa. Wewe, twende.
Mimi shana.
Twende, tangulia, tangulia, twende. Tangulia, tangulia huko. Shaka vipi? Tangulia huko.
Wewe nini sinakuita?
Niache huko. Mwenzio nimefunga.
Sasa ukifunga ndio kitu na chini, hebu njoo. Hapo mtoto yule mzuri sema anasikia. Hebu tulia kwanza tuongee basi. Wewe nini mtoto mzuri wewe? Hii wachukulia poa sasa. Nimeshakwambia kama ya kibao nimekuelewa, sema ndo kama hivyo tu.
Shaka, shaka. Taratibu. Taratibu. Aha. Mbona ng'ang'ano ng'ang'ano hapa ng'ang'ano vichochoroni? Eh? Vipi?
Sawa.
Ndio nini unachokifanya hapo? Unaona unacheza na akili.
Wewe nisikilize kwanza.
Shekhe, hebu kuwa na stara leo. Kuwa na stara, sawa? Sawa. Wewe umefunga kweli?
Oa, fanya mambo yako. Niache mimi niongee na mtoto mzuri ujue. Wewe njoo tuongee basi.
Inshallah. Sema nenda nyumbani. Najisi ile, achana nayo. Nenda nyumbani. Shakuwa najisi. Sawa?
Sawa.
Huyu nina darasa naye.
Wewe njoo.
Achana naye. Nipo mimi hapa.
Afu shemba hapa na kukushia ndege wangu, shehe wangu wewe.
Ndege nipo hapa shekhe, mimi ndege nipo, sijakupeperushia, sema limebaki dragon sasa hivi. Ile ndege kubwa, ndege la jeshi. Sawa? Sasa nataka nikueleze vizuri. Watu kama nyinyi Mungu anawahitaji. Sawa? Sasa kama Allah anawahitaji, mna darasa na wewe.
Salamu alaykum.
Walaikum salamu mume wangu.
Kwema kulipotoka?
Sio kwema.
Ah, shida nini tena?
Shemeji Konokwa.
Haya endelea.
Nilikuwa natoka sokoni nikakutana na yule kijana muuni muuni yule, akawa ananilazimisha kunivuta mkono, ananishika hivi. Ndio ghafla akatokea shemeji Konokwa.
Subhana. Hebu subiri naje.
Sasa unaenda wapi na wewe?
Eh, shehe. Wewe nilikwambia wewe hujafunga wewe. Ndio? Hujafunga eh? Hujafunga. Taratibu. Kama wewe msifunga ndo faidi kabisa yani. Tulia wewe, tulia. Pumbavu. Ah, inuka. Wewe utakuwa example. Wewe utakuwa example.
Shabash. Ah? Sawa kushe.
Alaykum salam shehe.
Amani bwana kukusumbua, nikuharibia kidogo usafi usafi. Huyu kijana wangu. Kijana wangu kama unavyomuona huyu kijana wangu. Kijana wangu. Safi. Huyu kijana bwana, kwanza shekhe wangu samahani, kabla sijazungumza habari za kijana bwana. Leo wewe sijakuona na wewe yani sijakuona kabisa, yani sijakuona, unanitia wasiwasi sasa.
Shehe kweli. Lakini kidogo tu nilipitiliziwa na muda nikaona nipate swala hapa hapa nyumbani. Na hilo halina shida kwa sababu nimepata swala yangu na funga yangu mujarabu kabisa.
Haya nyumbani.
Naam.
Nasui. Hiyo shekhe nasui. Nasui vizuri. Sasa bila kuchelewesha muda, natumaini ulijuaga kesi yangu ya kuhusiana kaka yake na huyu, si ndio eh? Haya. Mimi nimezungumza, huyu ni kijana wangu kuanzia leo, yani huyu nampa dawa, yani huyu mimi namlingania mpaka akae sawa. Kwa sababu alichokifanya huyu kijana, kazi yake ni hii, anaharibu funga za watu, tena za wakina dada. Nimemkuta huko mbali anamtongoza shemeji yangu. Alafu kilingania sasa huyu kaka yake, nilikwambia hawa walivyo ndo tabia zao. Sasa huyu kaka yake ni yule yule mharibifu, sijui micholo, sijui minini, ndo yule yule. Sasa na huyu nimemkuta kule kijana anaharibu funga za watu. Wewe tulia. Sasa nisipoteze muda, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna machaguo mawili. Nimeleta hii kesi hapa kwa sababu uliniambia hivi nifuate sheria. Na sheria kweli mimi nimeifuata sheria yenu hii ya duniani kweli, hii ya serikali yenu hii ya duniani nimeifuata kabla serikali ya Mwenyezi Mungu haijafanya kazi. Nikasema ngoja nianze na wewe mwenyekiti na serikali yako, kisha nimlete hapa. Nimeleta hii kesi umuone kwamba huyu mtu anaenda kuadhibiwa na Allah.
Oa, ngoja kidogo. Kwa si shehe. Hapa nione. Hii. Hii. Wazimbao ile. Oh. Ah, ustaza anatembeza dozi hadi kwa mwenyekiti.
Wakati kama hizo unapoona jua kali mlango wake. Kwa hiyo kiwaka hapa na bibi yake.
Piga hadi mwenyekiti. Ah, nikute mimi na uzua gila huu. Shapiga vibwali vyangu. Hapa ni kucheza. Anipati. Ustaz, apita chini kwa chini, chini kwa chini.
Twende inuka, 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 inuka. Sasa katika adhabu hiyo kuna mawili, sawa? Kwa sababu mla huliwa, sawa? Kuna haya mawili, uende ushuhudie huku unapoenda, ushuhudie adhabu inapigwa vipi, au ukae msikilizie magoli anapoelekea. Twende huku, nyoka nyoka, twende shamba, nyosha njia.